Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tazama Bwana, juma hili lote, siku hizi tangu siku ya kwanza mkutano kuanza hata leo ikiwa tupo hapa na bado tunayo siku nyingine kesho. E Mungu, angalia watumishi wako hawa uliowaalika kutoka katika chuo hicho mahali wamekuja kutuhudumia. Tunakushukuru Mungu kwa ajili yao, na sasa tunamuinua ule mtumishi uliomwandaa yeye ambaye Bwana umempaka mafuta kwa jina lako Yesu. Tunamweka wakfu, tunambariki, tunamkabidhi katika anga la mji wa Bagamoyo aweze kunena lile neno, na hilo neno liambatane na miujiza na uponyaji na baraka na kufunguliwa kwa watu wengi. Ninambariki mtumishi wako na ubariki mkutano huu na watu wote, hata walio majumbani, hizi sauti inapopenya kwenye masikio ya wanadamu wote na hata viumbe wapate kuokolewa. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Basi tunakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, yeye ambaye Bwana amemuinua siku ya leo. Wakati yeye anapokuja hapa, naomba makofi mengi ya shukurani. Na bado nasisitiza walio kushoto tusogee, kivuli kiko mbele ili mnenaji aone watu, na walio kulia kivuli kiko hapa mbele ili mhubiri wetu aonane na watu. Nataka makofi ya shangwe. Kele. Bado, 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 bado. Haleluya. Haleluya. Yes, karibu.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unayo amani, hebu punga mkono wako namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni jioni nyingine tena ambayo Bwana ametupa kibali. Tumekutana ikiwa ni siku yetu ya 7 tangu tumeuwasha moto katika viwanja vya Majengo. Na sasa nimesimama mbele yako nikuletee habari njema, habari ya uzima wa milele. Maisha ya mwanadamu yapo kwa sababu neno la Mungu lipo. Bila neno la Mungu hakuna maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yapo kwa sababu ya neno la Mungu peke yake. Kwa majina yangu naitwa Musa Wilson Kapami. Ninakuletea habari njema katika jioni hii. Sasa nitalisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya 2. Nami nitaanza kusoma mstari wa 14 hata wa 18. Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo. Yaani huyu Yesu, kwa kuwa wanadamu wote ni watoto wa Mungu, yeye naye alishiriki utoto ule, akashiriki damu na mwili, huyu Yesu. Lakini alikuwa na sababu ya kufanya hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo kumbe, ili aweze kuharibiwa aliye na nguvu za mauti, ilimpasa Yesu ashiriki damu na nyama. Nisikilize vizuri, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Na mstari ule wa 16, maana ni hakika, yani imethibitika kabisa, atwai asili ya malaika. Hakutoa asili ya malaika, maana angetoa asili ya malaika asingeweza kukamilisha ukombozi, lakini ilibidi atoe asili ya damu na nyama, ila atoa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpa Sasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Unaweza ukampa Yesu makofi na vigelegele. Nisikilize sasa kwa muda. Nimelisoma neno la Mungu kwa habari ya huyu mtu ambaye nimemleta masikioni mwako jioni hii. Naye mtu huyu niliyemleta ni Yesu, ambaye alianza kutabiriwa miaka mingi nyuma, ambaye alianza kunenwa habari zake miaka mingi, ya kwamba atazaliwa mtoto mwanaume ambaye uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, na ya kwamba atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Huyo ndiye ninamleta masikioni pako leo, ambaye Biblia inasema ili aweze kuleta ukombozi, ili mlazimu auvae mwili wa damu na nyama. Kwa kuvaa mwili wa damu na nyama, Yesu Kristo akazaliwa na mwanadamu. Alipozaliwa na mwanadamu, ilimpasa apitie mateso, ilimpasa afike wakati afe, ili kwa njia ya mauti aweze kuiondoa hofu ya mauti iliyokuwa kwenye maisha yako. Kwa njia ya kuvaa mwili wa dhambi, mwili wa mwanadamu wenye damu na nyama, ilimpasa alete ukombozi kwako. Nisikilize sasa. Akazaliwa na Mariamu. Bwana akatazama ni nani anaweza, akabeba kitakatifu ambacho kitaleta utukufu kwa wanadamu wote na kwa Mungu. Bwana akatazama dunia nzima, akaona Mariamu amepata kibali. Kwa kibali alichokuwa amekipata Mariamu, Bwana akamtuma malaika Gabrieli. Nisikilize nikwambie, huyu Yesu ni nani? Sikiliza niseme, huyu Yesu ni nani? Hata kama unampinga, pinga uelewe ukweli ya kwamba huyu Yesu ni nani niliyemleta kwako leo. Wakati ule Mungu akamtuma malaika Gabrieli, akamwambia nenda sasa kwa yule binti nimemwona, pamoja na ingia kanisani, ni kweli ni mtulivu, moyo wake umenielekea, amejitunza katika usichana wake, wala sio godoro la wageni, wala sio jamvi la kila mtu, amejitunza. Huyo ndiye Mungu akaona anafaa abebe kitakatifu. Ndipo Mungu akamtuma Gabrieli. Gabrieli akaenda akamtokea Mariamu, akamwambia salam Mariamu, salam, umepata neema, maana Bwana yuko pamoja nawe. Sasa kwa wewe kitazaliwa kitakatifu ambacho kitaleta ukombozi kwa wanadamu, ambacho kitaondolea wanadamu dhambi, kitafagia maovu. Kile kitakatifu kitatoka kwenye tumbo lako Mariamu. Unaweza ukaona sema Mungu anazaliwa au azaliwi. Sikiliza, Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndiye Yesu ninayekuletea jioni hii. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wala baba na mama hawakushirikiana ili azaliwe. Huo ndio tofauti uliopo kati ya Yesu na wanadamu. Na ndio maana nimesoma kwenye Biblia, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na nyama, hivyo hivyo ilimpasa naye ashiriki damu na nyama, ili kwa njia ya mauti, maana hatwai asili ya malaika, maana malaika hafi. Hivyo na yeye ilimpasa atwae asili ya mwanadamu ili aionje mauti. Maana baada ya mwanadamu kukosea, Bwana alisema ulitoka mavumbini na mavumbini utarudi. Sasa ili amwokoe yule aliyeko katika hali ya kufa, ilibidi naye avae mwili ambao utauonja mauti.
Ili sasa kwa kuwa amefananishwa na wanadamu ambao ni watoto wa Mungu, ilimpasa aje duniani. Na ndio alipokuja, wenye dini wakamuua. Wenye dini ndio waliomkataa, wenye dini ndio waliomsulubisha. Na njia hiyo ndio iliyotufanya leo tumeokolewa, ndio njia iliyotufanya leo tupo tunatembea. Hiyo ndio sababu inatufanya tunalihubiri neno la Mungu. Hiyo ndio sababu inatufanya tunakuwa wajasiri, maana tumeokolewa. Tunaokoka na jehanamu, hatutupwi jehanamu. Uzima wa Mungu unakaa kwetu, maana tumeokolewa kutoka katika nguvu za mauti. Aliyekuwa na nguvu za mauti, yani huyo shetani, aliharibiwa ili tuvike uzima wa Mungu, na ndio tunatembea nao, tunatembea tunalinga kifua mbele, maana tuliyembeba ni mkuu kuliko chochote duniani. Haleluya, haleluya! Sikiliza niseme haya. Akazaliwa huyo Yesu akiwa bado mtoto mdogo tu, ndio amezaliwa. Oh, wafalme wakataharuki, wafalme wakataharuki. Nani huyu azaliwa? Amekuja na nguvu. Walisahau ya kwamba ametabiriwa ya kwamba uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Hayo alishasahau. Sasa wakaona tuanze kumwangamiza, tutafute namna ya kumuondoa duniani, maana atanyang'anya ufalme wetu. Maana tulikuwa tumezoea kula, tumezoea kubeba wanawake wote. Kila mwanamke tuliyemwona mbele nilipita naye, kila mwanaume uliyemwona mbele ulipita naye. Yesu amezaliwa sasa, akaja ili akutoe kwenye mateso hayo. Yesu amezaliwa sasa ili akunyofoe kwenye shida hiyo. Yesu amezaliwa sasa ili akutoe kwenye mateso hayo. Wakati mwingine magonjwa yako yamekufanya uende kwa waganga. Sikiliza nikwambie, kilichomfanya Yesu auvae mwili wa mauti. Aenda, wanapigiza sehemu, anainuka anaenda, akafika mpaka sehemu panaitwa Golgotha. Hapo ndipo ilimpasa kukamilisha kazi ya ukombozi. Nisikilize nikwambie sasa, alivyofikishwa Golgotha, wale maaskari makatili wakamchania nguo zake, wakamvua nguo yake fwa, akabaki uchi kama alivyozaliwa. Wakati huo watu walikuwa wengi. Yesu akastahimili aibu, akabaki utupu, hakuwa na mavazi tena. Wakamlaza msalabani huyo Yesu, wakamlaza msalabani, wakafunga kamba kwenye ile cross ya msalaba, wakafunga kamba, na kamba walizofunga, kumbuka hakuwa anakula, kumbuka hakuwa na vitamini tena, zilikuwa zinafunga mpaka zinashika mfupa. Yesu analia, ngozi imeshika tu kwenye kamfupa, kamba zile zinakazwa. Masikari wale walikuwa makatili sana. Akafungwa, ikachukuliwa misumari mirefu hata zaidi ya inchi 6, ikapigiliwa kwenye kiganja. Wakati huo ni damu zinamwagika, damu zinachuruzika. Yesu analia kwa sababu ya ulimwengu. Anamtafuta kahaba akupumzishe na hilo jina. Anamtafuta malaya wa kiume ampumzishe na hilo jina. Anamtafuta shoga ampumzishe na hilo jina. Anamtafuta msagaji ampumzishe na hilo jina. Maana hayo ndiyo yaliyokuwepo, hayo ndiyo yaliyokuwepo. Akamfanya Yesu aje kwa ajili ya hayo, na ndiyo maana aliyastahimili yote. Wakati huo akagongolewa misumari msalabani, Yesu akiwa analia, wakauinua msalaba wake. Tayari ameshafungwa mikono na miguu, misumari imegongelewa. Ule msalaba wakauchimbia shimo, wakati wanautumkiza ukafika unadunda ti. Kumbuka Yesu yuko msalabani namna hii. Wakati amedunda misumari ikatikisha mikono, kamba zikakaza, Yesu akalia. Akiwa anatafuta roho yako hiyo, akiwa anatafuta maisha yako, Akutoe kwenye hofu ya mauti. Lengo ni amfate shetani, maana ilimbidi afe hivyo ili amkute shetani, amnyang'anye ufunguo, amnyang'anye nguvu ya mauti. Ndivyo tulivyosoma kwenye Biblia. Akakandamizwa, msalaba ule ukapigwa ukasimama. Alivyoendelea pale msalabani, Yesu akiwa analia tu, taji ya miiba, dimbwi la damu linachuruzika, hana watu wanalia, hana wa kumfariji saa hiyo, maana ni zamu yake sasa, ili awaokoe wanadamu kutoka kwenye dhambi zao. Ni saa yake amfanye aliyekuwa kilema wa akili aweze kurekebishwa akili yake. Ni zamu yake sasa kumfanya aliyekuwa anatembea namna hii aweze kusimama anyoke. Ni zamu yake sasa aliyekuwa halali usiku akilala na kaliwa na wachawi ili asikaliwe tena. Hakukuwa na mtu aliyemfariji, hakukuwa na mtu aliyempa pole. Wewe ukiugua leo utapewa pole, ukipigwa leo utaambiwa pole, lakini Yesu huyu hakuambiwa pole. Hata ungelikuwepo usingemwambia pole, maana hata kama ni hivyo bado nampeza. Ukikuta tunahubiri habari hizi unaona kama tumekosa kazi. Sikiliza, kazi tulionayo ndio hiyo. Sikiliza niseme haya. Yesu akiwa pale, Biblia inaniambia ikafika saa 6 mchana, jua likiwa katikati. Uangalie maajabu hayo. Jua likiwa katikati, giza likaifunika dunia ghafla. Wanadamu wakabaki wanashangaa, wanashangaa. Masaa 3, saa 6 mpaka saa 9 ni giza usiku wa manane. Wakasikia Yesu analia, analia, akasema Eloi, Eloi lama sabakitani. Maana saa hiyo, nisikilize kilichokuwa kinaendelea. Wakati huo Yesu akiwa msalabani anazikusanya dhambi za wanadamu wote ulimwenguni, anaziweka kwenye mwili wake. Anazikusanya dhambi za wanadamu wote. Dhambi ya kuitwa kahaba anayekusanya, dhambi ya kuitwa malaya anayekusanya, dhambi ya wizi, umedokoa dokoa, umenusurika kufa, leo uko hapa, alikuwa anaitafuta dhambi yako hiyo. Akazikusanya zote kwenye mwili wake. Kwa kuwa Mungu Baba ni mtakatifu, atazami dhambi kama asivyokutazama wewe. Hata kama kanisani unaingia, ikiwa una dhambi unapoteza muda bure, maana Mungu atazami ubaya, Mungu atazami uchafu. Akageuka akamtega kisogo mwanaye Yesu akiwa msalabani, kwa sababu ameshazikusanya dhambi za wanadamu wote kwenye mwili wake, amezibeba kwenye mwili wake. Mungu akageuza kisogo. Yesu akaona baba yake amemwacha, akalia, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akaziungama zile dhambi mbele za baba yake. Alafu Mungu akamgeukia naye msalabani. Yesu alipoona amegeukiwa sasa, ndipo akatangaza msalabani, imekwisha, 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 mateso yamekwisha, shida zimekwisha, kuonewa kumekwisha. Alimaliza kazi Yesu. Akatangaza imekwisha. Imekwisha, mateso hakuna. Na ndipo Biblia inaniambia Yesu akakata roho. Sikiliza nikwambie sasa, tumesoma ya kwamba alikuja avae namna ya mwili wa nyama na damu ili aweze kumharibu aliye na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Alivyokata roho akiwa msalabani, mwili aliuacha pale msalabani, akashuka kuzimu, akamshukia shetani. Wakati wa shetani akiwa amekaa asema nimemweza, maana ameutabisha ulimwengu tangu amezaliwa, ameutabisha ulimwengu, sasa nimemweza. Akiwa anaendelea kushangaa, alistukia anaona nuru kali pia. Shetani akashituka, akaanza kutetemeka, akatetemeka, akatetemeka. Maana wakati huo Yesu ameshamaliza kazi ya ukombozi, imebaki kumnyang'anya nguvu za mauti yule aliyekuwa na nazo hizo nguvu. Nisikilize nikwambie, Shetani akatetemeka, akalia, maana nuru iliyomfuata kule sio ya kawaida. Akalia, ya Yesu. Yesu akamwambia lete funguo, lete funguo. Yani ule uwezo aliyokuwa nao kumtesa mwanadamu, Yesu akasema ulete hapa. Shetani anatetemeka, shetani anataabika, anataabika. Yesu akatoa pumzi, akapuliza shetani, shetani akazitupa, Yesu akazidaka. Siku ya tatu anafufuka, anasema ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mwanadamu hawezi kufa tena. Tumeokolewa, tumesafishwa, maana funguo alifufuka nazo Yesu. Piga makofi, mshangilie Yesu. Ni nani kama Yesu sasa? Nani kama Yesu? Sema mwenyewe kwa kinywa chako. Akafufuka na funguo, akasema ninayo mamlaka, nimezichukua funguo za mauti na kuzimu. Sasa nimewapa mamlaka wanadamu. Dhambi haitamwingia mtu kwa kulazima, dhambi utaifanya kwa kupenda. Na ndio maana tulipoamua kuokoka hatutendi dhambi. Utanikuta ninazini, utanikuta ninavuta sigara, utanikuta ninakunywa pombe, utanikuta ninatukana, utanikuta ninapigana, utanikuta katika mazingira yoyote maovu, utanikuta kama unavyotukana leo. Unatukana na ukiwa bombani unachota maji, wewe na jirani yako hamuelewani. Yesu leo amefunuliwa kwako. Ninamhubiri Yesu aliyefufuka na funguo za kukufanya ushinde hayo. Ninamhubiri Yesu aliyefufuka na funguo akawafanya hadi hao wachungaji wakaokolewa. Ninamhubiri Yesu aliyefufuka na funguo ya kutufanya kushinda dhambi. Huyo ndiye ninamhubiri, naye anarudi sio muda mrefu, naye anarudi kutupumzisha. Tunapiga kelele kila siku kwa sababu amekaribia kuja. Nataka asikutese tena, maana sikiliza, mateso yote aliyopata ili kusudi amnyang'anye shetani watu wake. Sasa kwa kuwa umegoma kutoka huko, anakuja kukuonyesha adhabu yake ilivyo. Yesu ni wa huruma. Leo watu wanasema ngoja nitafute sehemu kwenda kusali ili ninaposali siku ya kufa kwangu nipate mchungaji wa kuja kuniombea. Nisikilize nikwambie, siku unakufa mchungaji wako hata aombe, afunge, hata afe, huwezi kubadilisha ulikokwenda. Dhambi yako inakupeleka ulipopachagua. Dhambi yako inakufikisha ulipopachagua. Ndio maana leo ninamtangaza Yesu mwenye kukufanya uone uzima wa milele, maana ndiye aliyemharibu yule aliye na nguvu za mauti, akatuondolea hofu. Hatuna hofu, maisha yetu hayana hofu. Tunatembea kwa ujasiri, maana tunajua hamna chochote kinachoweza kutuzuru. Biblia inatuambia Yesu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yenu? Hakuna aliyeko juu yetu. Ndio maana hatuogopi wachawi, ndio maana hatuogopi makahaba, ndio maana hatuogopi majambazi, hatuogopi waporaji, maana Yesu akiwa upande wetu hakuna aliye juu. Angazie ya kwamba yupo leo viwanja vya Majengo akupumzishe na msiba huo. Amenituma akupumzishe na msiba huo. Amenituma akuokoe kwenye shida hiyo. Amenituma akufungue kwenye mateso hayo. Mateso ulionayo Yesu ameyaona. Ndio maana leo amenituma nikuletee habari njema. Ndio maana leo amenituma nilete habari njema. Sasa ni heri ungeligeuza mwelekeo. Ni heri ungeligeuza mwelekeo. Acha kukariri waliokuambia wakuu wa dini. Dini ilikuwepo, lakini dini haikuweza kumwokoa mtu. Dini ilikuwepo, lakini dini haikuweza kukuondoa kwenye dhambi. Mpaka leo unafanya dhambi, lakini dini unayo. Mtu mmoja nikakuta anazini, anafanya ukahaba, nikamuuliza wewe si unasali? Akasema ndiyo, dini yangu ipo. Dini yake haikuweza kumwokoa na dhambi ile. Dini yake haikumsaidia. Dini ni kama chama cha siasa tu. Dini zipo kwa wanadamu kuwapumbaza. Muda mwingine dini yako imekupumbaza, maana ukiitumia dini ili Yesu akuokoe ndipo na maana, lakini dini yako haijakushauri uache dhambi.
ila umeing'ang'ania. Mateso nayo, mtu mmoja akawa anateseka siku zote, analia mpaka anakaribia kufa. Wakimwambia mpe Yesu maisha yako akuokoe, anasema nina dini yangu, siwezi kuacha dini yangu kwa sababu nikiiacha dini yangu watanipiga, wataniua. Na ni kweli alikufa na dini yake haikumsaidia, na jehanamu aliingia kwa sababu hakuokoka, hakumpokea Yesu, hakumpa Yesu maisha yake. Lakini leo nimeitangaza habari njema. Ninakutangazia uzima wako, ninakutangazia uzima wako. Yesu amefufuka kufungue, Yesu amefufuka kuokoe, Yesu alifufuka kupumzishe. Sasa kwa kuwa yeye aliteswa, mwisho wa mstari wa 18 niliyosoma, Biblia inaniambia kwa kuwa yeye mwenyewe alijaribiwa alipoteswa, sasa anao uwezo wa kuwaokoa hao pia wanaojaribiwa na kuteswa. Anao uwezo wa kukutoa kwenye mateso yako, anao uwezo wa kukufungua, anao uwezo huo mama, anao uwezo huo baba, anao uwezo kijana. Ni heri tungeligeuka leo. Simama juu sasa, simama juu kwa miguu yako, simama mahali ulipo, mkutano mzima, simama juu. Nimekuletea habari za huyu mwanaume, mwanaume ambaye nimemtangaza kwa ujasiri sana, na ndiye Mungu ninayemhubiri, maana tumeona akifanya mengi, ametenda mengi ambayo hayajawezekana. Simama juu mahali ulipokaa, mheshimu Mungu. Uwepo wa Mungu uko hapa, ogopa. Simama juu, simama juu kwa miguu yako, simama juu hadi kule mwisho, simama. Bwana anayapenda maisha yako siku ya leo. Bwana amekusudia kutendea jambo katika siku hii. Baada ya kusimama, naomba usiondoke kama unaweza kuondoka. Ushuhudie uwepo wa Mungu hapa, maana tupo hapa, tumemwalika Mungu. Tupo hapa, uwepo wa Mungu uko hapa. Ukijiamulia kuondoka bila baraka ya Mungu, yatakayokupata mbele usirudi. Sikiliza nikwambie, uliposimama anza kupiga hatua kuja hapa sasa. Chukua hatua ya imani yako, anza kurejea hapa mpaka kule mwisho. Njooni wote hapa. Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi, nikaribieni mimi. Ndipo akaona matendo ya kuu ya Mungu. Sasa mnaweza mkasimama na anza kupiga hatua kuja hapa. Usijiulize ulize. Njoo, Yesu anakupenda. Njoo, Yesu anayataka maisha yako. Njoo, Yesu anataka kupumzisha leo. Nimesema habari zake ya kwamba alikuja aziondoe nguvu za mauti zilizokutesa, ili aiondoe hofu ya dhambi, aiondoe hofu maishani mwako, aondoe shida hiyo. Ninakusubiri wewe tu, usiogope chochote, usiogope. Mkutano mzima, sogeni hivi, msikae huko, sogea hapa, sogeni hapa. Haleluya. Utukufu ni wako, haleluya. Utukufu ni wako, haleluya. Utukufu ni wako, haleluya, haleluya. Utukufu, utukufu. Wakati unaendelea kusogea hapa, wakati unaendelea kuja tu, endelea kuja hapa, usikae mbali, alafu funika macho yako, funika macho yako hapo ulipo, funika macho yako, funika macho yako, alafu imba huu wimbo. Funika macho yako, alafu zama, imba huu wimbo. Haleluya, utukufu, utukufu ni wako. Haleluya, Chini. Tafakari maisha yako. Nimekwambia huyu Yesu anarudi. Si muda mrefu utashangaa badiliko. Utashangaa watu wanapotea ghafla. Wale uliowaita walokole, wale ulioita wanakosa kazi ya kufanya, si muda utashangaa wameondoka. Ndipo utakaposhangaa wakati unapokutana na kisasi cha Mungu, wakati utakapoanza kukutana na mapigo ambayo Mungu atayapiga kulipiza kisasi cha wale uliowatukana. Ndio maana mtu wa Mungu atamfanyie baya lipi hawezi kulipa, maana Yesu Kristo atakuja kulipa hayo yote unayomfanyia, atakuja kukulipa. Mateso aliyoyapata sio bure, shida aliyoipata sio bure. Lengo ni kukutoa kwenye msimamo wa dhambi yako. Hata kama una dini yako, ukigeuka leo Yesu anakufungua. Ukigeuka leo Yesu anakuokoa. Ungelimpa Yesu maisha yako leo, ukaona mkono wake jinsi ulivyo mkuu maishani mwako, ukaona jinsi anavyoleta amani kwako. Huyo Yesu aliyekufa kwa ajili ya watu wote, hakubagua dini, ndiye anarudi, anakuja, anakuja huyu Yesu. Atakukuta wapi? Atakukuta kwenye kifua cha mwanaume? Atakukuta kwenye kifua cha mwanamke? Atakukuta wapi wewe? Leo ni siku yako, geuza, geuza mwelekeo, geuza mwelekeo wako. Haleluya. Geuza leo, Yesu yuko hapa. Nauona uwepo wake hapa, naiona nguvu yake hapa. Unaweza ukaendelea kusogea, ikiwa uko mbali unakuja kusogea. Haleluya. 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 Unaweza ukatulia, tulia sasa, tulia. Mkutano mzima, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, mkutano mzima wote mahali ulipo. Inua mkono wako, inamisha kichwa chako, funika macho yako. Funika macho yako. Uwepo wa Mungu uko hapa kukuhudumia. Uwepo wa Mungu uko hapa. Nami sasa nataka nitamke neno kwa huyu Yesu. Ukiwa umefunika macho yako hivyo hivyo, huku umeinua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, mkutano huu wote wamesikiliza habari njema, wamesikia jinsi ulivyotaka kumwokoa mwanadamu, na ya kwamba hawatakuwa na la kujitetea mbele yako. Maana sasa mbingu iko wazi hapa, mbingu imefunguka kutazama tukio hili. Nami ninatamka sasa, kwa kuwa uwepo wako uko hapa, uwepo wa nguvu za giza mahali hapa utoke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Ewe pepo katika viwanja hivi, kwa jina la Yesu, toka, achia uwanja huu, toka, mwachie mama huyo, toka, mwachie baba huyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Mshale wa moto uko hapo, toka kwenye mwili huo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, toka shetani, jini makapa, jini mahaba, jini subia la kike na la kiume, toka kwa jina la Yesu. Umemfunga mama huyo, umekaa kwenye kizazi chake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote unaposikia sauti hii, ewe pepo kuzimu, ondoka, toka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Mshale wa moto, nguvu ya Bwana iko hapa. Toka pepo, toka majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka Makata, Maimuna, Subiani, Sharifu, toka majini yote, ondoka cha mkutano huu. Bwana yuko hapa akukemee, toweka katika jina la Yesu Kristo lenye uzima. Bwana, umedhihirishwa, uzivunje kazi za mauti na hofu ya mauti uiondoe kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu.
Ukiwa umefunika macho yako hivyo hivyo, shusha mkono wako. Ukiwa umefunika macho yako hivyo hivyo, shusha mkono wako. Alafu naomba niulize kwako, ikiwa unasema ninataka nimpe Yesu maisha yangu, inua mkono wako juu. Unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu, nyosha mkono wako juu mahali ulipo, ya kwamba sitaki kubaki katika hali hii, sitaki kubaki katika mateso haya, sitaki kubaki jinsi nilivyo. Moyo wangu umeumia sana. Ikiwa Yesu alikubali mateso hayo, ikiwa Yesu alikubali shida hiyo ili akuokoe wewe, kama uko tayari, inua mkono wako juu sasa. Nataka niombe na mtu anayetaka kumpa Yesu maisha yake. Inua mkono wako hapo ulipo. Inua mkono wako.